Ndugu yangu, je, unafahamu sehemu gani ambapo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yupo? Unafahamu ni pahala gani? Kwa sababu kila mmoja tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo juu, lakini ni sehemu gani sasa? Qur'ani na Sunna vinatueleza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yupo wapi? Unajua, katika kueleza safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari ya Isra wal Miraj, mashekhe wengi sana wanaeleza safari ya Miraj, hawaelezi safari ya Isra ambayo ndiyo mwanzo. Yaani tuseme wanaacha part 1 wanaenda kuelezea part 2. Hii part 1 ya mashekhe ina mkanganyiko sana, ndio maana wengi hawawezi kuielezea kwa ufasaha kwa sababu ina mkanganyiko, ina tuseme ni mutashabihati, ina utata. Ndio maana watu wengi sana wanashindwa kuielezea, na utata wake hasa upo katika imani, kwa sababu inagusia zaidi mambo ya kiimani. Na kama unavyojua sasa hivi elimu ya imani katika misikiti yetu na katika vyuo vyetu vya Kiislamu imekuwa ni nadra au imekuwa ni adimu, haifundishwi tena katika vyuo vyetu vya Kiislamu au misikiti yetu ya Kiislamu. Sasa Malaika Jibril alayhi salam katika ile safari ya Isra wal Miraj anasema, nilimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam nikampandisha, tukapita mbingu zote mpaka tukafika mbingu ya kwanza, ambako huko tukamkuta Musa alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika pale, Jibril alayhi salam akasema, nikapanda naye tena juu kabisa ambako hakuna anayeweza kufika huko isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yupo kule, na anayemtaka yeye ndiye anayeweza akafika huko. Mwenyezi Mungu baada ya mbingu ya kwanza kwa huko huko juu, yupo juu yake zaidi, yupo juu yake zaidi, ambako alipo yeye hakuna kinachoweza kufika labda kwa amri yake. Jibril akaenda juu akampandisha juu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yupo ni juu kabisa ya mbingu ya kwanza huko juu, lakini kuwa juu huko hakumzuii yeye kutokuona chochote kinachoendelea katika alivyoviumba yeye. Anaona kila kitu ndani ya mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, kila kitu anaona, kwa sababu sisi wanadamu katuumba kwa mfano wake, sio kwa mfano wake kimwili, katuumba kwa mfano wake kiroho. Hizi roho ni kama vile GPRS location. Kwa chochote unachokifanya wewe, tuko ndani ya ilmu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anaona, anafahamu huyu mtu anafikiria nini, hata mkao watu trilioni 2 anajua kila mmoja katika nyinyi nini anawaza, nini anafikiria. Allahu akbar. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala sehemu aliyopo yeye kweli kabisa ni subhana rabbiyal a'la. Kweli yeye ni wa juu, yupo juu kabisa, ni wa juu, ni mtukufu. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tumezungumza swala la pahala gani ambapo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipo. Hii hadithi iko wazi, haihitaji, sio zile hadithi za kusema sijui zimekuja kimafumbo. Kwa ambaye atakuwa amefaidika ni kheri kwa nafsi yake, na ambaye atakuwa amepinga ni kheri pia kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi kijacho tutakuja kuzungumzia pepo ipo wapi, Jahannam ipo wapi, au vitakuwa wapi, pepo itakuwa wapi, Jahannam itakuwa wapi. Tutakuja kuzungumzia hilo inshallah katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum